Baadhi ya wananchi wamejibu swali letu la Kipimajoto ambalo lilihoji kufanya matamasha ya utamaduni wa asili maeneo mbalimbali nchini. Je, kutasaidia kutangaza utalii wa utamaduni? Tuanze kutazama maoni kupitia mtandao wa WhatsApp.
Kufanya matamasha ya utamaduni wa asili maeneo mbalimbali nchini itasaidia sana kutangaza utalii wa utamaduni. Kama matamasha hayo yatafanyika angalau mara mbili ama mara tatu kwa mwaka, kwamba kuna kuwepo na tamasha dogo au madogo na lile la kitaifa ndio linakuwa tamasha kubwa.
Itasaidia kwa asilimia kubwa. Kikubwa ni ushirikiano na wizara husika. Pia itaongeza maadili katika taifa, vilevile ishirikiane na vyombo vya habari.
Matamasha hayo yataweza kusaidia kwa kiasi kikubwa, na iwapo yatawekewa mkazo na kuhamasishwa na viongozi wetu kuanzia wa ngazi za chini mpaka za juu, itaweza kuinua na kuutangaza utamaduni wetu na utalii kwa jumla na taifa letu kunawiri vizuri katika swala zima la utalii.
Ndiyo, itasaidia kutangaza utalii kwa kuwa itakuwa imewafikia watu wengi kwa mfumo huo wa matamasha. Ila inabidi wahusishe na vyombo vya habari kama vile redio na television.
Kuwepo kwa matamasha ya utamaduni hapa nchini ni jambo zuri sana na litasaidia sana kila mmoja kujua asili yake hasa ilivyo. Pia litaongeza uchumi kwa sababu naamini hata wale watalii wanaokuja kutoka nchi za nje watatamani watembee mkoa hadi mkoa ili kujua asili ya kila mkoa. Hilo litasaidia sana. Kikubwa tuombe mamlaka husika ilitilie nguvu jambo hili ili liendelee, na litasaidia sana kwa sababu hata wanapokuja watalii nchini watataka kujua asili halisi ya Kitanzania jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Ni kweli kufanyika kwa matamasha ya utamaduni wa asili kutasaidia kwa kiasi kikubwa kutangaza huo utamaduni wa utalii maeneo mbalimbali katika nchi yetu, hata kuwakumbusha au kuwarudisha baadhi ya wananchi waliosahau asili ya utamaduni wao, na matamasha haya kuwakumbusha kutambua na kufahamu utamaduni wao. Hivyo basi matamasha haya yasiishie huko au yasifanyike kwa muda, ukawe ni mwendelezo wa matamasha haya, kwa kuwa tunakwenda kutangaza utalii wa utamaduni katika nchi yetu na watu wa nchi hii kufahamu utamaduni wao kupitia matamasha haya sehemu mbalimbali katika nchi yetu.